Haya, mwingine uliza.
Nina swali lingine. Ni tofauti kati ya lafudhi na lahaja ni nini?
Lafudhi ni matamshi ambayo umeathirika. Unaathirika kutokana ni kule kuathirika kimatamshi, na yanaweza kuwa ni kwa sababu ya tuseme una maumivu, si ndio? Labda umeumia, si ndio? Ajali, si ndio? Lafudhi ni ile kwa Kiingereza tunaita accent, si ndio? Alafu lahaja ni vilugha ambavyo vimetoka katika lugha moja kuu, si ndio? Kama katika Kiswahili kuna lahaja za Kiamu, Kipate, Kimtang'ata, si ndio? Ni vilugha ambavyo vinachipuka kutoka kwa lugha moja kuu. Yaani lugha moja inazungumza kwa namna tofauti, si ndio? Lakini lafudhi ni athari ya kimatamshi, si ndio? Na athari inatoka kwa mambo mengi, ndio maana nimekuambia inaweza kutoka kwa sababu umeumia, si ndio? Inaweza kutoka kwa sababu wewe una maradhi fulani, si ndio? Ama una kunaitwaje dosari ya kimwili, si ndio? Nimekujibu Kiteine. Shukran. Haya, twende. Haya, mmekamilisha huko?
Sawa, asante.
Aha. Nashukuru, nashukuru.
Sawa, asante.
Haya, sawa, asante. Shule nyingine twende Muvuti Girls. Bye, Muvuti. Bye bye. Muvuti, Muvuti. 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 Punguza kidogo, hatusikii, punguza kidogo. Hatukupati vizuri Muvuti. Muvuti.
Naye huliwa wakati wake ukifika. Thibitisha.
Mla nawe tuna swali. Mla naye kuliwa
Uliza. Sisikii. Hatusikii. Muvuti hatusikii.
wake ukifika.
Labda upungue, hatusikii kabisa.
Tumia chozi la heri.
Hatujasikia mwanzo, tumesikia tu mwisho chozi la heri.
Mla naye wakati wake ukifika. Heri.
Mla
Mla naye kuliwa wakati wake mla naye kuliwa wakati wake ukifika. Uthibitishe ukitumia riwaya Chozi la Heri.
Aha. Aha. Mtu ambaye kwanza lazima utafute maana, si ndio? Mla naye ikifika wakati wake naye anafanya nini? Rudia. Mla naye. Rudia.
Mla naye mla naye huliwa wakati wake ukifika. Uthibitishe ukitumia Chozi la Heri.
Aha, vizuri.
Umenipata? Samahani.
Nimekupata sasa, asante, nashukuru. Nani sasa?
Unanipata?
Nimekupata vizuri. Vizuri kabisa. Nataka kuangalia mtu ambaye analiwa wakati wake ukifika. Nani anakamata? Sauna, vizuri, vizuri. Sauna, si ndio? Sauna alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaendesha ulaguzi wa watoto, si ndio? Wa kibinadamu wakiwa na nani? Bikagara, si ndio? Wakati wa kuliwa walikamatwa, si walikamatwa pale nyumbani? Wakati huo ulikuwa umefika. Kuna wengine wale vijana ambao walikuwa wanarushia magari wakiwa na wale kijana ambaye alikuwa na hitman, ameandikwa sheti la hitman, si walikuwa wanarushia magari mabomu, si ndio? Alafu walifanya nini? Waliteketea, si ndio? Waliangamiwa. Vizuri. Aha. Kuna hoja nyingine, kuna wengine ambao Aha.
Swali la pili.
Uliza.
Swali la pili, ukiambiwa ufafanue ufaafu wa kigogo, hoja ni zipi utakazoziandika?
Ufaafu Anwani ni unaonyesha machozi ya heri, wale watu ambao wanalia machozi ya kigogo.
Samahani, ni kigogo. Naam.
Oh, sawa. Kigogo ni nani? Ni kiongozi, si ndio?
Majoka.
Kwa hivyo unaeleza kuhusu viongozi, si ndio? Kiongozi ni nani pale? Majoka, jinsi ambavyo anaongoza.
Joka.
Kwa hivyo unaeleza kuhusu uongozi wake.
Asante.
Umeelewa?
Asante.
Haya, karibu.
Eh.
Nani sasa?
Swali nyingine.
Uliza. Haya, amemute. Haya, mwingine aulize. Ama tu, nani hatujauliza sasa kwanza? Iko wapi hii? Haya, Machakos Academy. Machakos Academy. Oh. Ngoja, ngoja. Kuburudisha huko. Mute Machakos Academy. Hata waweke tena tuwarudishe kwa sababu ya in so many places. Huko ni pale. Machakos Academy uliza. Machakos Academy. Kama kuna shida na sauti. Ongea Machakos Academy. Haya, mwingine ni Kasinga. Tuuliza Kasinga kweli? Kasinga tuliouliza. Kareka. Nani acho Kamudhanga, si ndio? Kamudhanga hatujauliza. Kamudhanga. Kamudhanga. Kamudhanga.
Utawezaje kuuliza umuhimu wa uhuru wa shairi?
Umuhimu wa uhuru wa shairi.
Umuhimu wa yeah.
Ni ile dhima, si ndio? Inalingana ni kama ni uhuru wa mshairi, kama ni inkisari ni kutosheleza nini?
Yeah.
Mizani. Kama ni mazida ni kutosheleza mizani, si ndio? Lakini kama tabdila ni kuleta urari wa vina. Kwa hivyo inalingana na ni uhuru upi, unaelewa? Unaelewa? Inalingana ni uhuru upi. Kwa hivyo nimekueleza hivyo nimekueleza. Kuna mwingine? Mwingine? Nimemute. Twende hapa. Kieni Baptist ama anakunywa chai? Acha twende kwa huyu. Machakos Baptist. Machakos Baptist.
Kuna uhusiano wowote baina ya tabdila na lahaja?
Tabdila na lahaja? Hapana, hakuna uhusiano. Hakuna lahaja, si nimekueleza kuna hizo lahaja za Kiswahili vilugha, si ndio? Kama Kimtang'ata, Kipate, Kiamu na tabdila ni tofauti, si unageuza muundo, si ndio? Unageuza muundo wa neno kabisa. Kwa hivyo ni tofauti kabisa, hazina usawa wowote, lakini zote ni uhuru wa mshairi. Wakati nilikuwa nakufunza huko wanasikia.
Swali lingine, swali lingine, swali lingine.
Uliza.
Wakati unapoambiwa uandike muktadha wa dondoo, wapaswa kuandika Kihaya au Sensi?
Kihaya. Unaweza kuandika vyovyote vile mradi unasema, unaweza kuandika vyovyote mradi unasema mzungumzaji ni anamwambia huyu na wako wapi na nini kinaendelea.
Kihaya.
Unaweza kuandika Uandike ukiwa na Kirumi, uandike ukiwa kwa haya ni sawa, mradi unasema ni mzungumzaji yuko wapi. Lakini unajua kwa haya ni vizuri, zinaonekana kwa haraka, si ndio? Lakini lazima utaje mzungumzaji ni huyu, anamwambia huyu, wako wapi na nini kinaendelea. Safi? Shukran sana.
Shukran.
Haya, nashukuru pia. Mwingine?
Nina swali. Nina swali.
Ndio. Naam.
Nina swali.
Naam, uliza.
Unapoletewa swali la hadithi fupi,
Za hadithi fupi, ndio.
unaambiwa hilo swali ni kutoka kwa hadithi gani?
Aha. Sisikii sasa, umepotea kabisa, uzungumzi.
Unapoletewa swali la hadithi fupi, unaambiwa hilo swali limetoka katika hadithi gani?
Hatusikii. Hatusikii.
Unapoletewa swali la hadithi fupi, unaambiwa hilo swali ni kutoka kwa hadithi gani?
Unaambiwa, kuna wakati unaambiwa ni hadithi gani, si ndio? Wakati mwingi lakini unaambiwa ni hadithi gani, si ndio? Hata wakati mwingine ule hakwambii dondoo inakuwa moja kwa moja, lakini wakati ule mwingi wanakwambia ni hadithi gani. Wakati mwingi wanakwambia ni hadithi gani.
Asante.
Na nimekwambia ni tatu tu hazijatainiwa bado. Lakini lazima usome zote kwa sababu ya maswali yale ya jumla. Si ni sawa? Nimesema kuna tatu hazijatainiwa, shibe inatumaliza tulipokutana tena na ndoto ya mashaka. Machakos umemaliza. Haya, Neon Ray. Kwani wanaitwaje? Wanaitwa hivyo, si ndio? Neon Ray, zungumza. Ngoja, unmute upande wako. Ah, zungumza basi.
Ya diwani na manju.
Hatusikii pole, hatusikii kabisa.
Tofauti ya diwani na manju.
Siku
Tofauti ya diwani na manju.
hata nasikia. Lazima uzungumze pole pole.
Tofauti ya diwani na manju kwa ushairi.
Tofauti ya hata sisikii anasema nini? Labda kama unasikia unaweza niambia. Hatusikii.
Tofauti ya diwani na manju. Tofauti ya diwani na manju.
Manju na hatusikii kabisa.
To type.
Au kama
Tofauti dhidi ya diwani na manju.
Hai.
kwanza ni connect hiyo BT kwanza. Connect and BT kwanza.
Unatusikia?
Tunakusikia huyo diwani. Mimi nafikiria diwani si ni kama kitabu kama kimejumlishwa hadithi, si ndio? Hata hadithi za fupi ama nazungumzia diwani upi, si ndio? Na Maju ni nani?
Eh.
Si ndio?
Manju.
Nimekwambia wakati unaambiwa diwani, si unaambiwa unazungumzia kitabu cha hadithi fupi ambazo ni hadithi ambazo zimejumlishwa kwa pamoja, si ndio? Na Maju ni yule ambaye anafanya nini? Anafanya nini?
Manju ni
Bluetooth device
mtunga
Eh?
is ready to pair.
mashairi.
Ama uzungumzie Maju yule mtu?
Mtungaji hodari.
Ngoja, ngoja kidogo. Hatukupati wewe.
The Bluetooth device is ready.
Mimi nilikuwa nadhani Maju ni yule ambaye anatoa ushairi ule wa kikale, si ndio? Na mbona yeye ana zungumza polepole? Umesikia majibu? Umesikia majibu?
Nimeyapata.
Sawa, asante.
Naam, nimeyapata.
Haya, hatusikii swali sasa tena. Jingine? Nio na tusikii.